Ni kweli wanasema hakuna atakayekikwepa kifo wala hakuna atakayeishi milele. Lakini pia ni kweli inagusa sana na kuumiza pale ambapo tunatokwa na wale ambao tumewazoea, wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa kitu kwenye maisha yetu. Kama huyu alikuwa mhabarishaji wetu pendwa wa habari na taarifa mbalimbali, lakini leo hayupo tena nasi. RIP, alazwe pahali pema peponi. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Usisahau kubonyeza maneno mekundu subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa mbaya ya kifo cha aliyekuwaga mtangazaji mkubwa na aliyefanya vizuri hapa nchini Tanzania, ambapo kifo chake kimewagusa na kuwatoa machozi watangazaji wengine wengi ambao wameposti picha zake na kuandika majonzi yao, akiwemo Godfrey Monyo, Maulid Kitenge, Millard Ayo na wengine wengi, huku wafuasi mbalimbali wakiandika pia kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa kamili ni kwamba aliyewahi kuwa mtangazaji wa Radio 1 na ITV Joseph Ndamalia amefariki dunia. Ndamalia amekutwa na mauti Mei 22, 2025. Kwa mujibu wa rafiki wa karibu na marehemu Godfrey Monyo, ambaye wengi mnamjua, amesema kuwa marehemu aliugua ghafla Mei 20 jioni, akapelekwa dispensary kisha kuruhusiwa, lakini Mei 21 usiku alizidiwa na kupelekwa hospitali ya Mwananyamala ambapo baadaye alifariki dunia. Mwili wa marehemu ulihifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala na kisha kuagwa Dar es Salaam Mei 23, 2025 kwa ajili ya maziko. Pia ITV na Radio 1 ambazo alikuwa akizifanyia kazi zilitoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo. Na sisi Mseto Media tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu huyu. Nawe pia unaweza acha salamu zako hapo chini. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.